Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Tunaendelea na darasa zetu katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu kupitia chaneli hii ya YouTube. Naam, moja kwa moja tunaendelea kwenda kufuatilia darasa linalohusu namna gani maji haya ya bahari tunayoyaona mbele yetu utayatumia maji haya katika kutoa vifungo, katika kutoa nuksi, katika kutoa mabalaa yaliyopo katika mwili wako. Maji haya yana faida nyingi. Kama darasa lililopita tuligusia namna gani ya kuweka mvuto, ya kuvuta mali, ya kuvuta mvuto kupitia maji haya ya bahari, katika maji haya yanayorudi ya bahari. Lakini leo tunazungumzia moja kwa moja maji haya huwa yana asili ya kutoka, na hapa ya maji ndio yapo katika hatua ya kurudi. Lakini maji haya yalikuwa yametoka kukawa na nchi kavu kama hivi, na hivi maji haya ndio yapo katika hali ya kurudi. Ni namna gani yatatumika maji yale yenye kutoka, na katika maji hayo yenye kutoka namna gani yatatumika katika upande wa swala moja kwa moja litakalohusu kutoa nuksi, kusafisha mwili, kutoa mabalaa, mikosi, vifungo. Namna gani maji haya yatatumika? Basi moja kwa moja naomba tuwe pamoja katika darasa letu hili ya channel YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Tufaidi kupitia maji haya, namna gani tutaweza kuyatumia insha Allah. Lakini kubwa zaidi, kuna darasa nyingi zinazokuja na zitakuwa ni faida kwa upande wetu. Kwa mfano kama pale tunavyoona maji haya yenye kurudi, kunakuwa kuna kitu kama kisiwa, maji haya yamezunguka. Ni kwa nini kile kisiwa kinakuwa kinajitenga na maji haya yanakuwa kama yamezunguka katika kile kijisiwa pale tunachokiona? Kuna usiri mkubwa sana pale ndugu zangu, na hii inamaanisha au nakusudia nitakuja kutoa darasa, kuna usiri gani mkubwa uliojificha pale, na pale ni namna gani utaweza kumpata jini au utaweza kuwapata majini katika kuwatumikisha kwa namna moja au mbili, au kuwatumia au kushirikiana nao katika majambo wakadha wakadha wakadha. Kwani tuna mambo mengi sana, tuna njia nyingi sana, lakini njia hizi tutazipataje, tutazitumiaje? Aidha kuwaita majini katika kupitia kisiwa kile, au kuwaita majini katika usawa huu wa bahari, na kukaa nao na kushirikiana katika majambo wa kadha na kadha na kadha, na majini yao waheri na wala si washari. Insha Allah hayo yote utayapata endapo utakapo subscribe katika channel yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Yote utayapata pale utakapo subscribe katika channel yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Insha Allah Mwenyezi Mungu katujalia siku ya leo tunaendelea na darasa hili litakalohusu namna gani mtatoa vifungo, nuksi, balaa, mikosi katika mwili wako kupitia maji haya ya bahari yenye kutoka. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anajua usiri mkubwa wa maji haya yenye kutoka. Hakika maji haya huwa yanatoka na maji haya huwa yanarudi katika bahari yako Mwenyezi Mungu. Maji haya yana usiri mkubwa sana. Hakika maji haya utatumiaje katika kutoa nuksi? Maji haya yanapokuwa yanaondoka yanakwenda, basi utayawahi yale maji kwenda kuyachota yanapokuwa pale yanatoka maji haya. Maji haya ukishayachota, kama mfano wa mwanzo nilivyoonyesha kwenye yale maji yanayoingia, na ndo vile vile maji haya yanapokuwa yanatoka, unaenda unayachota, muda ule ndo yanaanza safari yanatoka, wewe unaenda unayateka yale maji aidha kwenye kidungu au mahala ambapo unaweza kubebea maji. Kisha baada ya hapo maji haya pia utaelekea napo mahala ambapo itakuwa pahusika kwa ajili ya kwenda kuyakoga. Utayakoga vipi? Utayakoga kama nilivyoelekeza yale maji yenye kuingia. Utayakoga kwanza kwa muda siku 7, lakini katika kuyakoga kwa muda siku 7 utatumia kikombe kile ambacho kinatumika katika kunywa chai, ukubwa wake kikombe kile cha chai. Utatumia kikombe kimoja, utaweka mule. Baada ya kuweka mule kile kikombe cha cha maji ya bahari, kikombe cha chai utajaza maji ya bahari, kisha utamimina kwenye ndoo ya kuogea kwa kipimo hicho. Kisha baada ya hapo utachukua mwosha fedha habati nuksi, mwosha fedha habati nuksi halititi, utachanganya mule kwenye yale maji. Kisha baada ya hapo utachukua maji mengine ya kawaida utaongezea. Kisha utachukua maji mengine ya kawaida kama unavyokoga kawaida, utaongezea, utajaza ile ndoo. Baada ya hapo yale maji utakwenda kuyaoga. Lakini kabla hujakwenda kuyaoga utasema, Mwenyezi Mungu ndo unajua usiri wa maji haya. Hakika maji haya yakiondoka yanaondoka na mambo mengi sana, tena mengi yao yaliyokuwa ni mabaya. Ewe Mwenyezi Mungu, kupitia maji haya na yakoga maji haya, naondosha na mimi vifungo, nuksi, mabalaa, mikosi yaliyokuwa katika mwili wangu. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni msiri zaidi na wewe ndo mjuzi zaidi. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo unajua usiri wa maji haya yenye kuondoka baharini na katika hali ya kurudi, basi maji haya namna yanavyokuwa yanaondoka, Ewe Mwenyezi Mungu, na mimi naondosha mambo yote utakayokusudia katika mwili wako. Basi baada ya hapo, insha Allah, maji yale utachanganya na marashi, kisha utakwenda kuyakoga. Kisha utakwenda kuyakoga maji haya. Namna unavyokwenda kuyakoga, utafanya taratibu kama ilivyotumika kwenye maji yale ya kuingia. Maji haya utaenda kuyakoga kwa muda siku 7. Siku ya kwanza utachanganya vile utakoga, siku ya pili utachanganya vile utakoga, siku ya tatu mpaka kutimia siku 7. Hakika hii ni njia iliyokuwa sahihi na unaweza ukaitumia na mabadiliko ukayaona insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mabadiliko ukayaona pale kwenye uzito, hali ya kuwa utaanza kuona angalau kuna mwangaza na wepesi. Msiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Msiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna mambo mengi, kuna faida nyingi zinakuja pale unapokuwa na subscribe katika chaneli yetu hii. Basi hata darasa jingine linaloingia ni rahisi kulipata, ni rahisi kulipata na kuweza kujua mambo mengi wa kadha wa kadha. Kuna baadhi ya mambo sio lazima uende mahala ukafanyiwe, basi kupitia chaneli hii unaweza ukajifunza mambo hayo, na baada ya hapo ukapata faida bila ya kwenda mahala popote kwa kutumia gharama nyingi. Kwa hiyo darasa litakalokuja kupitia bahari au namna gani katika upande wa bahari ni namna ya kuwaita majini au jini kupitia baharini, na wakaja live na ukaenda kuwatega katika mazingira ya nyumba yako, na wale ukawa nao na wakawa marafiki na wakawa waheri na sio washari, na mkatumika au mkatumiana katika mambo mengi, basi mkawa mnashirikiana katika majambo na urafiki uliokuwa mzuri na kuvuta heri katika upande wa baraka na kadhalika. Hata katika upande wa mali kuna namna nyingi ambayo unaweza ukatumia majini hawa au jini huyo. Ni namna gani utampata jini yule kupitia baharini? Ukishafika baharini ufanye nini, uchukue nini, ufanye nini? Baada ya hapo utakuwa umemwatega na kuwapata. Insha Allah yote yatakuja, yote yatakuja katika darasa nyingine zitakazokuja, yote yatakuja katika darasa nyingine zitakazokuja kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kusubscribe kupitia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, wala usiache pia kulike. Insha Allah tutapata faida nyingi sana kupitia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu ya YouTube. Usiache kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.